Mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, wewe ambaye uko hapa na wale ambao mko online, ninawakaribisha tena katika darasa la Biblia siku hii ya Sabato. Kwa wale ambao tulikuwepo jioni ya leo wakati tukifungua Sabato, tulijaribu kuangalia ibada ya Pasaka inafanyikaje, lakini wacha leo tena tuendelee. Wale ambao mlikuwepo jana mtakumbuka hilo kwamba tulijaribu kujifunza tukaona. Sasa asubuhi hii nataka tuangalie tena kitu kingine cha msingi ambacho kinaweza kikajenga mtu kiroho. Leo tunataka tuangalie kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Nitashughulika na kanisa la Mungu tunapoanza hata mwisho. Kwa nini nasema hivyo? Kuna tafsiri tofauti tofauti juu ya kanisa la Mungu, kila mmoja anavyoelewa. Ukienda huko nje, wengine wakikuta unakuta wanapanga tofali ndo wanakwambia wanajenga nini? Kanisa. Wanachangishana na michango, leta tofali, leta mabati, wao wanajua wanajenga nini? Kanisa. Hao nao wapo kule. Sasa Biblia nayo ina maana ya neno nini? Kanisa. Sasa tutapochukua huu muda ili mtu hata nakuta, maana leo kuna vitu vya ajabu. Mtu ametengeneza, wamekaa kijumuiya fulani, grupu la watu wakatengeneza na miongozo yao. Sisi tutakuwa tunafundisha hivi, tunafundisha na hivi, tutafundisha na hivi, tutafundisha na hivi. Kwa hiyo hii ndo kanisa ya Mungu, hiyo wao wanajenga hivyo. Sasa tutaona nayo Biblia inasema nini. Tutajaribu kupita, na ninaomba hata kwa wale ambao ni wageni wa imani hii ya Kisabato, chukua kalamu, chukua karatasi, fuatilia hiki kitu tunapokisema. Na ukiona mtu anakuacha, hata mimi nafundisha hapa, unaniuliza sawa, ili uweze kuona. Maana kuna madhehebu leo yanajiita ni makanisa ya Mungu, hata Mungu hata hayajui. Mnanielewa hiyo nayoisema hapo? Na kuna watu tena wanaweza wakawa katika kanisa la Wasabato huko hata Mungu hawajui kama wako kanisani. Yaani hawatambui. Ndio naye anashangaa, huyu naye ametokea wapi? Sasa ni lazima tukae tutafakari hiki kitu. Basi naomba tupige magoti tuombe, halafu tuanze. Mbarikiwe, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pasiri juu mbinguni palipoinuka, tunakushukuru e Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, wewe uishie mbinguni na ndani ya mioyo ya watakatifu wako. Baba, pokea sifa na shukurani zetu ambazo tunazileta mbele zako katika patakatifu pako kwa imani tuliyo nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wako tunakikaribia kiti chako cha rehema, tukusii uturehemu Baba yetu pale ambapo tumetanga mbali na mapenzi yako. Kusanyiko hili lote tumekuja kukuabudu, na hata katika dunia yote ambako watu wako wamekusanyika katika siku hii ya leo, siku yako takatifu, tunakusii Baba yetu, watoto wako wapatie ujumbe wako, sema nao, zungumza nao. Lakini pia unapozuru wengine, pia tunakusii nasi Baba yetu uwe pamoja nasi. Wajumbe kutoka kwako mbinguni wazidi kuwa pamoja nasi, wakitawala nia zetu, mawazo yetu na fikra zetu, akili yetu yote na mfumo wote wa ufahamu, wazidi kuwa pamoja nasi. Watufundishe lilo neno lako, watuelekeze atupasayo kutenda, maana tumeomba tukishukuru ya kwamba utakuwa pamoja nasi na kuwa utatulinda dhidi ya nguvu za yule mwovu Ibilisi, ukitujenga katika roho zetu tuweze kufaa kuwa mawe katika hekalu lako la mbinguni. Tumeomba na kushukuru kwa jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Katika somo hili tutaangalia mambo kadhaa na naomba niyataje tena ili kama kuna mtu anaangalia basi aangalie aone content tunayoenda kuizungumzia, ili kama anaifahamu basi akuta anatumia hata MB zake kwa vitu vingine. Yaani ukikuta unajua unaacha, sio lazima uhangaike nacho mpaka mwisho. Tutaangalia kanisa la Mungu ni nini, maana yake kwanza ni nini. Tutaangalia chimbuko la neno kanisa, maana yake hasa ni nini. Lakini tutaangalia kanisa la Mungu ni nani anajenga, mjenzi wake ni nani? Jambo hilo la pili tutaangalia. Jambo la tatu tutaangalia linajengwaje. Hayo maswali hayo, linajengwaje? Jambo la nne tutaangalia lilianza lini kujengwa. Sawa pendwa, eh? Halafu jambo la tano tutaangalia kuna wajenzi wengine hawajengi kanisa la Mungu, nao ni wajenzi. Hao nao tunawaweka upande gani? Na zaidi sana tutaangalia namna ya kuwa katika sehemu ya kanisa la Mungu. Vitu hivyo tutapitia. Nawezaje kuwa katika, yani kuwa miongoni mwa kanisa la Mungu, nawezaje? Sawa pendwa, eh? Kwa hiyo hivyo vitu tutapitia ili sasa mtu maana Mungu anapokuja anakuja kunyakua kanisa. Anakuja kuchukua kanisa. Sasa ninawezaje kuwa miongoni mwa hao? Sasa hapa naenda kuzungumza kitu ambacho aidha ni kifo ama mauti. Yaani kwambie kabisa, yaani ni kifo ama mauti. Usipokuwa kwenye kanisa la Mungu unaenda kuwa unapotea. Hiyo ndo changamoto. Sasa tuanze sasa, kanisa la Mungu ni nini? Kanisa la Mungu ni nini? Sawa, eh? Neno kanisa ni neno la Kigiriki, si neno la Kiebrania. Maana neno kanisa limepatikana kuanzia katika vitabu vinavyounda Agano Jipya. Ni vitabu vinavyounda Agano Jipya. Sijui nikitumia hiyo sentensi inakuwa si, yaani unajua Agano Jipya si vitabu. Sijui unanielewa? Si vitabu, ila ni vitabu vinavyozungumzia Agano Jipya. Ningesema hiyo ni lugha, iweke vizuri lugha. Maana Agano Jipya si vitabu, ni watu hawaelewi. Wasemaga vitabu vya Agano Jipya ni watu hawaelewi, lakini Agano Jipya si vitabu. Agano Jipya ni vitu kingine kabisa. Sasa leo hatuzungumzii hayo. Neno kanisa ni neno la Kigiriki linalotokea Kiyunani kwa leo, linaloitwa eklesia. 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 Sijui kama mmewahi kusikia hiyo. Wale ambao wananisikia online, nimewawekea hapo neno eklesia. Eklesia ni neno la Kiyunani ambalo kwetu sisi leo tunatumia kanisa au tunaita, Waingereza wanaita church. Kwa hiyo neno eklesia kwa Kiyunani, nimetumia hiyo Biblia Strong Concordance. Wale ambao wanasoma Strong Concordance ya Kigiriki ina tafsiri hapo, wacha niwasomee hapa mlioko humu ndani. Anasema eklesia, eklesia, hiyo ni pronunciation. Eklesia definition from a compound of Greek word. Neno la Kigiriki lilotumika kwenye Biblia ni 1537, neno namba 1537 kwenye Kigiriki. And the derivative of G Greek word 2050, 2564. Anasema a calling that is concretely or a popular meeting. Anatumia neno popular meeting, yamaanisha mikutano maalum au mikutano mitukufu, popular iliyotukuka, eh? Popular meeting, especially a religion congregation. Hiyo anatoa maana yake sasa. Anatoa anasema ni religion congregation, ni mkusanyiko wa kidini au ni mkusanyiko wa watu wa kidini. Hiyo ndo anatoa maana yake. Hiyo ni Biblia inasema. Jewish Synagogue au sinagogi la Kiyahudi, or Christian community, ni jamii ya Wakristo, of member on earth or a saint in heaven. Unaona anachokisema kwamba wanaounda hiki kitu ni wanadamu au watakatifu walioko wapi? Mbinguni. Assembly Church, mkutano wa kanisa. Unaona anachokisema? Ehe. Church or assembly. Kwa hiyo neno kwanza tu neno lenyewe Kigiriki linamaanisha hivyo. Kigiriki linamaanisha tu ni mkusanyiko wa watu au mkutano wa watu wa kidini. Sasa twende kidogo. Ukisikia ni mkusanyiko wa watu na wa kidini, unatoa mawazo kutoka kwenye jengo, unaanza haraka. Tutaenda sasa, tutaona. Kwa mara ya kwanza katika Biblia neno eklesia, neno kanisa limepatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, sura ya 16. Twende hapo. Mathayo sura ya 16 ni kwa mara ya kwanza kupatikana kwenye Biblia toka mwanzo, linakuja kupatikana kwenye Mathayo sura ile ya 18. Na ningependa hapo sasa twende tusome sura ya na nizoea 18, sura ya 16, sura ya 16 ya kitabu cha Mathayo. Mathayo 16, nitaenda kusoma aya ya 18, sawa? Tuko pamoja eh? Haya, enda hapo sasa tusome halafu tupate kitu fulani. Mathayo 18 Mathayo 16 fungu la 18. Sawa wapendwa eh? Biblia inasema hivi: nami nakwambia, simefika? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, Yesu anasema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anasema nitakuja kujenga juu ya mwamba huu, yeye mwenyewe ambaye ndio mwamba eh? Watu wakajua Petro. Anambia wewe ndio Petro, ila juu ya mwamba huu, akiwa anajimaanisha yeye mwenyewe, si Petro, Yesu mwenyewe, nitalijenga kanisa, atajenga eklesia. Sasa Yesu aliahidi, na Yesu tunajua sio muongo, hawezi kusema uongo, si ndio? Aliahidi kwamba atajenga kanisa, si ndio? Sasa kidogo swali, uliwahi kumuona wapi Yesu amebeba tofali na mawe? Uliwahi ona wapi? Ehe. Sasa hapo kuna siri. Sawa? Ndio hapo utaanza kuona hiki kitu ni nini? Tumefundishwa nini? Sikia hili kanisa anamaanisha jengo na mjumuisho wa watu wote ndio kanisa. Anachanganya yote. Lakini Yesu hakubeba tofali, hakubeba kokoto wala mawe kwenda kujenga nini? Kanisa. Hatukuwahi kuona, ila alisema juu ya mwamba huu naenda kujenga nini? Kanisa. Sasa kidogo, yeye naye Yesu anamaanisha nini anaposema kanisa? Anamaanisha nini? Lazima tumuulize huyo huyo Yesu kwanza, atuambie unamaanisha nini unaposema kanisa. Enda Mathayo sura ya 18, hiyo hiyo Mathayo sura ya 18. Kwa mara ya pili anaenda kutaja kanisa. 18, naomba tusome fungu la 15 tuelewe kwanza kanisa la Mungu ni nini, si ndio eh? Alafu nikishamaliza kufundisha hicho kipati nitauliza swali nione kama kuna watu wamenielewa nikisema hivi. Sikia hii. Naanzia 15. 18 15 anasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hakusikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wangapi? Wawili. Safi, kumbe tuko pamoja. Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Na asipowasikiliza wao, liambie nini? Sikiliza, kwa mujibu wa Yesu, kanisa kumbe linaweza likaletewa kesi ya ugomvi. Swali ni mtu anaenda kuweka jengo pale au anaeleza jengo, bwana tusaidie matofali, tumegombana huku na huku, au mabati. Tunatoa hayo mawazo eh? Ya, kumbe kanisa huwa linaambiwa kesi. Acha kidogo tuendelee. Yesu anaenda kutoa jibu zuri hapo mbele. Anasema, na asipowasikiliza liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, kumbe na lenyewe huwa linaongea na linasikilizwa. Sawa eh? Asipoliwasikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Sasa naomba uende aya 20. Hapo hapo anasema, kwa kuwa walipo wawili halafu tena watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko papo hapo katikati yao. Hey, unaona anachokaandika tena? Anarudi kule kule kwenye maana ya kwamba kumbe kanisa si majengo. Japo napozungumza kanisa nitakuja niseme tena ni jengo. Sawa eh? Nitasema tena kanisa ni nini? Ni jengo, ila si hilo. Nitakuonyesha tena, tutakuja tuone anajengaje. Sawa eh? Kwa hiyo walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina la Bwana, kwa Yesu, manake hilo ni kanisa la nani? Sasa naona mmenisikiliza toka tunaanza. Naomba niulize sasa, kuna dada pale anaandika, namuuliza swali. Kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Wote hapo nyie wawili. Kanisa ni nini? Toka nimeanza, mmepata nini? Ehe? Niambieni. Mmejifunza nini? Kanisa ni nini? Aya. Kanisa ni nini? Ni wakusanyiko wa watu. Naona watu hapo saizi walikuwa wana mambo yao. Nitakuja niwasomee kwenye kitabu cha Pambano Kuu, kimeandika hivi: mahali popote wanapokusanyika watu wa Mungu, sawa eh? Kwa ajili ya kufanya ibada, shetani naye anakuja hapo hapo, anaanza kuwaletea maswala mbalimbali. Unajua umesahau kiporo kwenye kabati, anakukumbusha, unaacha kusikiliza, unarudia kwenye kiporo, mawazo yote yanakuwa huko, au anakuwekea kazi ya kufanya, mnaanza kujadili we, unajua sayansi huko, amekutoa kwenye ibada. Nitakuja niwaonyeshe kama nikifanikiwa, nikipata muda, hata baadaye jioni jioni nitawaambia. Wacha kwanza niendelee na hii somo. Kwa hiyo mwenye kujenga, tumeona kwamba Yesu anasema nitajenga, si ndio? Na tunaona kanisa ni mkusanyiko wa nani? Wa watu, kuanzia wangapi? Wawili au wangapi? Na kuendelea juu. Yeye anasema hilo ni kanisa. Lakini watu ukimwambia msali mko wawili, mkaambia tusalie tu hapa nyumbani, anakuelewaje? Nakwambia twende kanisani. Tunaendaje kanisani wakati sisi wenyewe tuko kanisani? Unaona hiyo hatari eh? Haya, twende sasa tuone. Kanisa nani amejenga? Nani anajenga? Tumeona Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, si ndio? Si tumeona eh? Kwa hiyo mjenzi ni nani? Ni Yesu. Safi. Wacha nikuonyeshe tena nani mwingine anajenga. Sawa? Kanisa la Mungu linajengwa na Yesu moja. Alafu twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14. Enda hapo. Tusome Biblia. Nani anajenga kanisa la Mungu? Nani mjenzi wa kanisa la Mungu? Wa kwanza ni Yesu, tumepata. Twende tuangalie wa pili. Alafu je tuangalie wanachofundisha huko duniani ni nini. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Aya yake ya 5. Sikia.
Sikiliza ili ujue kama hapa anafanya nini. Nitakuuliza na kazi nayoifanya hapa sasa hivi. Fungu la 5 nasema, umefika? Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa nini? Kwa lugha safi, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kumbuka lugha zinazosemwa hivi sio zile ambazo hazijulikani, eh? Sio hiyo. Hizi ni lugha kama Kiswahili, Kiingereza zinazojulikana, Kisukuma, Kiha, sawa, na Kinyiha. Hivyo ni lugha zinazojulikana, sawa eh? Anasema maana yeye ahutubuye, kuhutubu ni kuhubiri au kutoa unabii, ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lifanye nini? Lipate kujengwa. Kumbe mhutubu anapohubiri Injili anajenga nini? Kanisa, si michango.
Unajua, mimi nafikiri kanisa ni wewe mwenyewe, ni mimi na wewe.
Sawa sawa.
Lakini lile jengo ambalo watu wanataka kwenda kuabudiwa sasa, kwenda kusali, ndio sisi kama sisi tusiofahamu tunasema kanisa, lakini kanisa ni mimi na wewe.
Aha. Safi kabisa. Yale majengo yanayojengwa yale si kanisa. Aha, safi. Nataka hiyo kwanza tuitoe kabisa, alafu ndo twende sasa. Si ndio? Na barikiwe sana mama. Kumbe sasa tunapatana. Na najua ya kwamba tuko tunaendelea. Sasa tuulize swali jingine. Kama tumeshaona namna ambavyo kanisa linajengwa. Sasa alianza lini kujenga Yesu? Sawa? Alianza lini kujenga? Hebu tuende kitabu cha Waebrania. Tuone lilianza kujengwa lini? Na uone watu ambavyo leo hata hawajengi kanisa la Bwana. Wanajenga majengo tu. Enda kitabu cha Waebrania sura ya 12. Na nitakuja kukuonyesha hata kanisa la Mungu nalo lisema linajengwa, ni watu ila wanajengwa. Tutajua tuone wanajengwa aje. Waebrania sura ya 12. Imefika? Haya. Waebrania 12. Waebrania 12 tunaanzia fungu la kwanza tu. Anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Halafu sikiliza pointi yangu iko ya pili. Tukimtazama Yesu mwenye kufanya nini? Kuanzisha na kufanya nini? Na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau anini aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kumbe mwenye kuanzisha imani kanisa ni nani? Ni Yesu, na ndiye anayefanya nini? Anayejenga. Na kama alianzisha, mwanake twende mwanzo alipoumba Adamu peke yake haikutosha. Unajua kanisa aliundwi na mtu mmoja. Yeye anasema wanaanzia wangapi? Wawili au watatu. Kwa hiyo hata Adamu hakufaa kukaa peke yake kwa sababu si wawili. Sawa eh? Ndio maana akaumba mwanaume na nani? Na mwanamke, Mwanzo 1:26, si ndio? Halafu Mwanzo 2:1 tunaona hiyo kanisa aliloliumba hapo likaanza kufanya kazi. Mwanzo 2:1. Mwanzo 2:1 Biblia inasema basi mbingu na nchi zikafanya nini? Zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba akastarehe siku ya saba, akaacha kazi yake yote aliyoifanya na aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akafanya nini? Akaitakasa. Kanisa la kwanza linawekwa, halafu linafanya ibada katika siku ya ngapi? Ya saba. Kutokea kwa Adamu, miaka ikaenda ikarudi, kutoka kwa Adamu, Seti, sijui kwanza Adamu, Kaini, Habili. Kaini akaacha kweli ya neno la Mungu akaasi. Habili naye akauawa na mwenzake. Kuja kwa kina Seti, ukoo huo wote kwa Nuhu, si ndio? Kanisa la Mungu linaendelea. Tukatoka kwa Nuhu kuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu akaendeleza tena kushika nini? Maagizo, amri na hukumu za Mungu, si ndio? Kusoma 26:5 Mwanzo. Nuhu nani Ibrahimu alishika amri za Mungu, akashika kanuni za nani? Za Mungu na maagizo. Safari ikaendelea. Wacha nikuonyeshe kuna kitu kinakuja kupatikana kwenye Matendo 7 fungu la 38. Enda hapo. Matendo 7. Kuna kitu nataka nikwambie kwenye Matendo 7 kiko hapo. Enda hapo. Matendo 7. Efeso 2 umefika? Tuendelee. Efeso 2 tunaenda kusoma fungu la 20. Msingi, tunaangalia kwanza msingi wa kanisa la Mungu. 2:20. Biblia inasema hivi, anatuambia mmejengwa. Ati wakina nani wanajengwa? Sisi. Mmejengwa juu ya msingi, msingi sio misingi, msingi, foundation, sio misingi mingi, msingi mmoja. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kwenye nyumba kuko na msingi, hiyo ni nyumba, msingi wake ni mitume, manabii na Yesu pembeni. Hiyo ni kanisa la Mungu linajengwa, si hiyo hayo mahekalu hayo. Mtu anaweka likasedro kubwa hapo juu hapo, anachora na msalaba, alafu anasema kanisa. Tari sana. Si hiyo. Namuuliza msingi wake hapa, nionyeshe Yesu na mitume na manabii, si kitu kinachoonekana. Nataka nizungumze kitu ambacho kiko kiroho. Baada ya hiyo, baada ya huo msingi, kinatakikana nini? Si boma au nyumba yenyewe sasa, si ndio? Inajengwaje na yenyewe? Ngoja nikuonyeshe sasa. Enda Petro wa kwanza. Enda Petro wa kwanza. Nikuonyeshe ujenzi huu. Huu ujenzi wa ajabu sana. Alafu nitakuonyesha ukaniambie hiyo nyumba iko wapi leo tukaingie. Petro wa kwanza, enda sura ya 2 fungu la 3. Petro ya kwanza sura ya 2 fungu la 3. Mmefika? Biblia inasema hivi, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai. Jiwe linatajwa tena, ni msingi ule. Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, ati limefanya nini? Kwanza hiyo sentensi ipigie mstari, tunakuja. Kuna wanadamu wamekataa jiwe la msingi la kujengea, wakaenda kujenga ya kwao. Tutakuja tuangalie hao watu wamekataa Yesu, wakaenda kujenga majengo yao ya kwao, si lile la Mungu. Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Angalia aya 5, anasema ninyi nanyi, hey! Ninyi nanyi kama mawe yaliyo nini? Yaliyo hai, mmejengwa mwe nyumba ya roho. Wewe tulia kidogo. Kumbe sisi tumejengwa iwe nyumba si ya kimwili, ni nyumba ya roho, spiritual church. Spiritual church.
Kuna watu wako kwenye majumba ambayo yanaonekana haya, yanaitwa makanisa haya, na Mungu hawajui. Jengwa iwe nyumba ya nini? Ya roho. Tena anasema ukuhani mtakatifu. Sikia hii sentensi. Mtoe zabihu za roho. Nini tunatakikana utoe? Zabihu, sadaka za roho. Hata hii sadaka hii, hizi za kimwili unazotoa sijui shilingi mia ngapi mia ngapi hizi, hata hizo zenyewe kama hujatoa ya roho hata hamna unafanya hivi. Unajua kuna watu wanasaidia mayatima huko sasa hivi wamewatengenezea vina vituo na mbinguni hawaendi. Acha uone. Mtoe zabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko ambayo Isaya 28:16 nilisoma. Imeandikwa, ananukuu Petro, anasema, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, kila mwaminie hata tayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Nyumba ya roho mmejengwa, muwe nyumba ya roho. Tukishajengwa tunakuwaje? Lazima tujiulize, tunakuwaje tukishajengwa? Hiyo si hiyo. Enda Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 fungu la 9. Hii nyumba ya roho ikishajengwa chini ya jiwe ambaye ni Yesu Kristo na mitume na manabii msingi wao. Haya, hii nyumba inakuwaje? Enda Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 fungu la 9. 3:9 Wakorintho wa kwanza. Sikiza Paulo anasema nini hapo. Alielewa hii nayozungumza.
Mwanzo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 fungu la 9. Umefika? Biblia inasema hivi: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Paulo anasema sisi tunafanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Alafu anasema ninyi, anaowahubiri waumini, ninyi ni shamba la Mungu. Hakuishia hapo, akasema ninyi ni jengo la nani? Angalia hiyo nyumba ya roho inavyopatikana. Si tofali na madirisha, hapana. Nyinyi ni jengo la nani? La Mungu. Manake Mungu amewajenga chini ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo. Wamejengwa hapo. Acha watu wanapokusema huko wanadai tu ni wa kiroho, hata Biblia hawaijui. Hawaelewi hata wanananili nini. Sasa lazima tujiulize kwanza. Hapo amesema tukishajengwa hivyo tutoe zabihu za roho. Unajua kuna kitu ambacho kwanza Biblia ina Yesu mwenyewe alikikataa. Hebu enda Zaburi ya 51. Zaburi ya 51, ngoja nikuonyeshe. Zaburi 51, enda hapo. Enda tu Zaburi ya 51 nikuonyeshe kitu fulani. Huku kidogo na huku kidogo ili kuitafuta jumla. 51 Zaburi imefika? Naomba tusome fungu la 16 na 17. Sawa? Uone kwamba zabihu za roho anamaanisha nini? 16 Zaburi ya 51. Mmefika? Biblia inasema maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe hulizii sadaka ya kuteketezwa. Kipindi hicho. 17 anasema zabihu za Mungu ni nini? Sema 2000, 3000, 10,000, panda mbegu, utabarikiwa. Zabihu za Mungu, Mungu anasema ni roho.
Hizo ndizo zabihu anazozisema. Zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Unaona hicho kitu eh? Ehe, lazima hapo twende taratibu wapendwa. Enda Zaburi ya 40. Nafikiri ni Zaburi ya 40. Na Bwana nisaidie, hii imekuja tu. Hii imekuja tu, acha niisome tena. Kuna kitu hapo Yesu alikikataa kabisa. Yes, hii. Enda Zaburi ya 40 hapo hapo. Mungu alikataa kitu fulani. Wacha nikuonyeshe. Zaburi ya 40, sawa? Fungu la 6. Hizo zabihu zinazotolewa ni zipi? Fungu la 6 anasema, zabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako iko moyoni mwangu. Naona eh? Manake zabihu na matoleo yale, eti Yesu anasema hakufanya nini? Hakutaka. Zabihu na matoleo Yesu anasema hakutaka. Acha nikuonyeshe. Unajua wapendwa, mnanielewa vizuri? Nataka niwaambie tena kitu kingine. Sawa? Kuna jukumu la kutoa mwili wako kwa Yesu. Acha nikuonyeshe. Enda Warumi 12. Jukumu hiyo, Warumi 12. Enda tu. Romani. Yesu hakupendezwa na sadaka na zabihu za matoleo hizo. Warumi 12 aya ya kwanza. Toa ndugu, toa ndugu ulichona. Sijamaanisha mimi msitoe. Ila hiyo sio ya kwanza, ni ya ngapi? Ni ya pili. Ya kwanza kwanza ni hii hapa. Basi ndugu, 12:1 Warumi 12 fungu la kwanza. Basi ndugu nini? Na wasii kwa huruma za nani? Za Mungu. Fanyeni nini? Itoeni nini? Miili yenu iwe nini? Dhabihu. Ndiyo nini? Iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye nini? Hiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo hapo ndo jengo linajengwa. Karibu.
Kuhusu hiyo dhabihu, kwa kusoma wenzetu wa zamani walikuwa wanatoa kama ni kondoo.
Ehe. Sawa. Kondoo wengine wanateketeza kabisa. Ehe.
Lakini sasa hapo mimi sielewi, kwa sababu anasema mpaka Ibrahim mwenyewe aliambiwa amtoe mwanake, lakini alivyomtoa kwa imani Mungu akamwonyesha nani.
Kondoo. Ehe.
Sasa kwa kizazi hiki mbona sijawahi ona
Hatuoni hizo kondoo kwa nini?
maana ina maana ile ilikuwa kizazi kile.
Ehe.
Kizazi hiki mbona mimi sijaona tunatoa tu vitu
Hizo tu hela tu, si ndio? Haya. Unaona hilo swali analouliza mama hapo kwamba mbona zamani walikuwa wanatoa kondoo, mbona sisi hatutoi kondoo? Tunaona watu wanatoa tu fedha hizo zabihu. Hii inakuwaje? Ngoja nikuonyeshe. Sawa? Yohana 1:29. Ngoja niwaonyeshe. Yohana 1:29. Nani atusomee hapo? Yohana 1:29. Wacha nikimbie.
Sema hivi.
Sikia sasa hapo. Wacha afike na yeye. 1 fungu la 29 Yohana. Ehe. Huyu ni Yohana Mbatizaji, kuna kitu anatuambia. Na mimi leo nataka niwaambie. Tuko na dhabihu ya kondoo kabisa. Ila hiyo kondoo ni nini? Enda usome. Soma.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana Mbatizaji akamwona Yesu anafanya nini? Anakuja. Halafu akasema, tazama
akasema, "Tazama, Mwana-Kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
aichukuae dhambi ya hiyo hapo, si ndio? Anawaonyesha huyo hapa, huyu ndo kondoo ambaye nyinyi mmekuwa mkiwachinja tangu mwanzo, na Mungu alisema hakupendezwa nazo, lakini yule kondoo alipoletwa, alipobatizwa tu akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio maana Mungu alimtoa Yesu ndio kama
Unaona? Yes, Mungu alitoa yule Yesu kama mwana kondoo. Unajua mwana kondoo ndo waliokuwa nakula Pasaka kule. Si Pasaka ya kesho. Hii ya Pasaka ya kesho hata si ya Mungu hii.
ila ni Pasaka hii.
Pasaka ni ya watu tu. Ukisema watu siku hizi wamekuwa wazembe kusikia Biblia. Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7. Hiyo ndiyo Pasaka.
Wakorintho,
Wa kwanza 5:7. Hiyo wale ambao jana walikuwa tulikuwa tukijifunza sana hii kitu tulijifunza. Imefika 5:7. Si umeona kondoo imekuja? Ni Yesu eh? 5:7 Biblia inasema basi fanyeni nini? Jisafisheni mkafanye nini? Mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa kama vile mlivyo hamkutiwa nini? Chachu. Kwa nini? Kwa maana sababu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha fanya nini? Iwe nini? Amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Yaani ni nani? Kristo Yesu. Pasaka wetu. Zamani walikuwa wanachinja kondoo wanakula, ndio inaitwa Pasaka. Sasa hizi kondoo Yesu Kristo alichinjwa. Kwa hiyo unapokula mkate anasema twaeni, huu ni mwili wangu. Unapokunywa damu anakuambia hii ni damu yangu. Kwa hiyo wale zamani kabisa kondoo walikuwa wanachinja kondoo kabisa, wanamtoa zizini, wanachinja, wanakaa pale, wanaanza kula zile nyama na damu ile, wanakula zote. Sasa ipokuja hiyo ibada, anasema wewe acha hapo, tulieni, nimekuja mimi ni kondoo pekee ninayeweza kuondoa dhambi zote duniani ni mimi.
Ndio maana kesho ni maadhimisho ya Pasaka hii ambayo ni Yesu.
Hata kuambia hiyo.
Hajatuambia, lakini sasa kwa sisi wenyewe wanadamu.
Unajua mama yangu, sawa? Mungu akujalie nimalize hii somo halafu nitazungumza na wewe juu ya hiyo. Sawa? Nimalize tu hii ya kanisa. Nitakwambia hiyo hata ilitoka wapi. Unajua ukikuta kitu hakipo kwenye Biblia leo. Sawa? Ukikuta kitu hakipo kwenye Biblia, ujue kina mwanzilishi wake nje na Biblia.
So ukitaka kuangalia mambo mengi ukisoma kwenye Biblia si ndivyo tulivyo sasa.
Sawa. Ehe, hiyo ndio shida.
Sasa ukitaka kuangalia, maana sasa sisi tumezaliwa tumeyakuta.
Ehe.
Unajua haya ndio yaliyokuwa.
Ndio yenyewe. Aha.
Kwa mfano wanasema mwanamke anapoingia, yani kama hivi anatakiwa ufunike kichwa.
Sawa. Sawa.
Lakini sasa sisi tunaona Waislamu vile wanavyofanya ni kama wanakosea, lakini kumbe ndivyo ilivyotakiwa.
Sawa. Ndiyo ilivyotakiwa na Biblia imeandika.
Imeandikwa.
Ehe.
Sasa
Ni kwamba mama, sema hivi, dunia ya leo kuna kitu ambacho kimekumba watu. Na Yesu aliwaambia kabisa, angalieni. Hebu nenda Luka 21. Nenda Luka 21 niwaambie kitu. 21:34. Hiki kitu kimefanya watu wasisome Biblia. Saa hii hawaelewi hata Biblia imesema nini. Mimi nakwambia ukweli.
Luka 20.
21:34. Hiki kitu kimefanya hata wachungaji hawasomi Biblia, wana mashughuli yao. Sasa ikija kusoma Biblia inakuwa ngeni. Yaani kana kwamba hawajawahi kufanya nini? Kusoma. Angalia hii. Imefika 21:34 Luka.
Na hiki kitu ndo kitakuja kupeleka wengi jehanamu. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Hiyo haina shida sana, japo watu ni walafi. Na ulevi nao uko. Lakini hii sentensi, na masumbufu ya maisha haya. Masumbufu ya maisha haya ndugu zangu ni pilika pilika, shughuli shughuli. Mchungaji anashinda shamba asubuhi hata jioni. Halafu anakuja kwa ibada, atakusomea nini? Atakupa stori za wapi? Za shamba alikokuwa.
Sasa kwa karne hii asipojisundikia chakula nini?
Eh?
Kwa karne hii siposundikia.
Wanatakikana wamlishe waumini wake.
Okay.
Yeye asome awaletee ukweli. Si anapokea mshahara? Sema wengi wale wachungaji wa kujitegemea hawana mshahara.
Mshahara
Wengi hawana. Ila kwa makanisa ambayo yana makasedro kama Anglican haya sijui manini nini, hayo mapadri hayo wako na mishahara mingi mikubwa tu. Halafu cha ajabu tena hawafundishi ukweli. Hiyo ndo hatari. Walienda huko wakadanganywa huko kwenye wafi.
hii labda ni mioyo tu ya wanadamu.
Ni mioyo wakati mwingine inapotea inaacha kweli. Haya. Sasa turudi kwenye jengo ambalo tulikuwa tunashughulika nalo. Tunatakikana tutoe dhabihu ya roho ambayo ni miili yetu sisi, kama jinsi Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu, na sisi tujitoe kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Sawa eh? Sasa enda Timotheo, nyumba ikikamilika. Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 14. 3:14. Enda hapo. Tukiwa tunashughulika hii kanisa linajengwaje? Hapa kwenye kujengwa ndo kuna mambo hapa. Na utaona linajengwa kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Lakini kabla ya hayo tungesoma Waebrania 10. Hebu nenda Waebrania 10 kwanza afu turudi hapo. Maana Yesu alisema, wacha hii kweli nisije nikaisahau. Yesu alisema dhabihu na matoleo mimi sitaki. Hakupendezwa nazo. Ni nini kilimpendezesha ambayo ndiyo dhabihu? Waebrania 10:5. Nenda hapo. Ni nini kilimpendezesha Yesu? Waebrania 10:5. Enda tu ili tuone ni nini kinaendelea kusemwa hapo. Nimefika 10 fungu la 5. Waebrania 10 fungu la 5. Biblia inasema hivi, angalia hapo, anasema anzia 4. Naanzia 4, sawa? Panda tu hapo 4. Anasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Sasa hivi wewe enda akachukua mambuzi na manini nini hayo hayatoi dhambi. Anasema nini? Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, asema anapokuja duniani Yesu alisema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea nini? Tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Mwili aliniwekea nini? Tayari. Na nitakuja kwenye hii sentensi, ninaomba kama nikisahau mnikumbushe. Nitakuja hii mwili ambayo inatakikana iwekwe tayari. Kila Yesu akija mara ya kwanza mwili huo unawekwa tayari. Sawa eh? Na kabla hajarudi mara ya pili ni lazima mwili uwekwe tayari. Mwili usiowekwa tayari Mungu anaukataga, anauacha. Kama Wayahudi mwili wao haukuwekwa nini? Tayari. Hatari sana. Timotheo wa kwanza 3 fungu la 15. Timotheo wa kwanza 3 kuanzia 14. Timotheo wa kwanza 3:14.
Tukishafanya hivyo tunaona jengo linaenda na kukamilika. 3:14. Umefika? Haya. Biblia inasema hivi, 3:14. Na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibuni, Timotheo. Lakini nikikawia, upate kujua iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Kumbe kanisa la Mungu ni nyumba, anasema nguzo na msingi wa kweli. Nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu. Ikisikia hiyo nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu, si hayo majengo. Tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, na sisi ndio tunafuata ukuta. Tumejenga kama mawe, iwe nyumba ya nini? Ya Roho. Tuko sawa wapendwa? Ehe. Sasa hapa hebu turudi 20, Waefeso 2, ile tulisoma 20, tusome 21. Jengo lazima likamilike. Ila ni jengo gani? Jengo gani hilo? Waefeso 2:20 mlikuwa mmeshaisoma, tunasoma na 21 sasa. Atikia sikia kidogo. Kuna vitu hapo hatujasoma hapo Waefeso 2:20. Umefika? Haya, Biblia inasema tuanzie 19 kabisa ndio itakwanza vizuri, si ndio? Anasema basi tangu sasa ninyi si wageni, wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake nani? Kumbe watakatifu ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Alafu anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nini na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amina sana. Ndio ni jengo. Endelea 21. Katika yeye nani? Yesu. Anasema jengo lote linaungamanishwa vyema, sawa eh? Linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Naona hiyo? Nafikiri ni jengo la ila tofali. Hamna. Anasema 22, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa masikani ya Mungu katika mwili. Sio kimwili kabisa. Sio kimwili kabisa. Na niwaambie ndugu zangu, wengi miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye makanisa kimwili, sio kanisa la Mungu, hawaundi kanisa la Mungu. Wengi sana. Sema watu wametafuta jumuiya, watu wanatafuta kuwa wengi. Kuwa wengi, jumuiya, watu wawe wengi, sio kitu wanatafuta. Lakini tunajengwa katika roho, si katika mwili. Na niwaambie hatari ya haya madhehebu, na nitarudia hii sentensi. Haya madhehebu yatakuwa ni milango ya watu kwenda jehanamu kuliko unavyofikiri. Utashangaa. Utashangaa hiyo siku. Wacha tu watu waungane hivyo, lakini katika uongo. Wewe sasa hii ukifika Katoliki, natolea mfano, fika tu Katoliki pale, waambie hizi sanamu hizi toa humu ndani. Sawa? Uone kama watakuacha. Sema Bwana ubarikiwe sana, tutatoa, Mungu awe pamoja nao. Utawaambia hiyo? Watakutimua hapo mbio. Utatoka hapo spidi mkukuku. Wao wanasema ni kanisa la nani? Hiyo, na masanamu iko hapo hapo tu. Hapo tu. Hata hitaji hata ukasome kwa akili tu. Alafu unaambiwa hii si sanamu hii. Hey. Hatari. Hatari sana. Sasa katika roho tunajengwaje sasa? Maana wakati mhubiri anahubiri tumeona anajenga. Yesu alipokuja kujenga kanisa tuliona naye anahubiri anajenga, si ndio? Kumbe kujenga kanisa la Mungu ni kuhubiri au kulilisha kwa lugha nyingine. Matendo 20. Ngoja nikuonyeshe na wajenzi wengine sasa. Tujenge kwanza kanisa la Bwana. Tujengeke katika roho. Tuwe na ushirika kati ya sisi na nani? Na Mungu. Matendo 20.
Linajengwa katika roho, chini ya misingi ya mitume na manabii. Sio misingi, chini ya msingi ni mmoja, si miwili. Msingi ni mmoja, si miwili. Matendo 20 aya yake ni ya 28. Enda hapo tusome mtumishi. 20:28. 20:28. Imefika? Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo, mfanye nini? Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sikiliza za wajenzi wengine wanafuata hapo, wanaweka. Kanisa la Mungu linalishwa ili likue, linalishwa. Sikia, anaendelea hapo fungu la 29. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Yaani leo hii ngoja nikuambie kitu ambacho Paulo alisema na nitakirudia mara mbili zaidi. Wanataka wachukue watu wengi waweke chini yao, akisema yeye ni kufuata, wawaandamie wao. Hawalishi kundi na ni mbwa mwitu wakali. Wewe, hiyo ndio hiyo makanisa hiyo yote unayoiona hiyo mingi mingi hiyo subirini, wawaandamie wao. Na Yesu alisema endeni mkawafundishe watu wawe wanafunzi wangu, si wanafunzi wa madhehebu. Unaona hapa mimi hapa siko na dhehebu lolote liko nyuma yangu. Mnanipata vizuri? Hii madhehebu yote mnayoiona hiyo imejitenga na Mungu mbali kuliko mnavyofikiri. Wewe ukitaka kujua hivi, soma Biblia, angalia kinachofanyika duniani, ndio utaona hiki nasema nini. Na hiyo itakuwa ni madhehebu, ni milango ya watu kwenda jehanamu, iko imejaa mbwa mwitu pale. Enda Mathayo 10. Mathayo 10. Hii ni kuonyeshe. Mathayo 10. Mathayo 10 Yesu alisema kitu kimoja cha kutisha. Sasa hii naomba hebu tujaribu kuitafakari wote. Sawa? Tutafakari tu wote ili tuone. Hawa mbwa mwitu, Matendo Mathayo 10, enda hapo. 7. Mathayo 10, wacha tuanzie 7. Sawa? Haya. Tuanzie 7. Aha, safi sana. Wewe shika kidogo, tuanzie 5. Sawa? Tuanzie 5. Wacha nikusomea hapa. Nasema hao thenashara ni wale wanafunzi 12, si ndio? Yesu aliwatuma, angalia, akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Angalia kitu alichokuwa anawaambia, msiende kwenye njia ya mataifa. Sawa? Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Yesu aliwakataza. Haya, sikiliza akawaambiaje? Akaambia hivi, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba gani? Swali, Israeli inakuwaje inakuwa na kondoo waliopotea humo ndani? Ni Israeli. Israeli ni kanisa la Mungu. Inakuwaje humo kondoo wamepotea? Swali jingine, ni nani amewapotezea humo? Lazima ujiulize, nani amepotezea humo kondoo wa Israeli humo? Nani amewapotezea humo humo? Mpaka Yesu anatumana na watu anaambia msiende hata kwa mataifa, endeni humo humo kwenye makanisa. Wamepotea watu hata Yesu hawajui ni nani. Lakini nyimbo, nyimbo ni kuimba tu. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Na hajawahi hata muona hata siku moja. Hiyo ndio iko. Afadhali shikeni njia Kuendea kondoo wa Israeli waliopotea umo kwenye madhehebu. Alafu sikiliza tena. Wacha tulia hapo. Enda 16. Shuka tu hapo tu nikuonyeshe tena. Chini kinasema hapa Yesu anasema hivi. Angalia nyumba ya Israeli hapo kuna kondoo waliopotea. 16 anasema, angalieni mimi na watuma mitume kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu wako wapi? Wako Israeli. Na mitume wanajua wanaambia, na watuma nyinyi ni kondoo, ila mnaenda kukutana na mbwa mwitu Israeli. Walifikaje Israeli kwa mbwa mwitu? Mbwa mwitu wakali. Iweni na busara kama nyoka na kuwa na watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Wapi huko? Israeli. Huko huko kuna wanadamu. Maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watafanya nini? We ngoja usikie. Unafikiri hii haijirudii? Subirini mtakuja mniambie. Watu wa madhehebu ni wabaya kuliko walioko nje. Ukikuta dhehebu lao wamejiwekea vimisingi vyao kando na uliowekwa wa Mungu. Wana vimisingi vyao. Halafu uanze kuvibomoa ndio utajua balaa iliyoko. Anatukana dini yetu. Wataanza hiyo, ametukana dini yetu. Muulize tusi gani? Hajatukanwa, ameambiwa ukweli. Israeli ya zamani. Na nikwambie, alikuwepo jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sauli kabla hajaongoka. Aliliuzi kanisa, alilitesa kanisa akitetea dini ya Kiyahudi. Ni hatari kuliko mnavyofikiri. Ni hatari kuliko mnavyofikiri. Dini ile, wacha nikwambie, dini zile za kipindi kile Yesu anakuja mara ya kwanza zilikuwa zimepoteza kondoo wa Bwana. Sawa eh? Lakini Yesu anasemaje? Enda nikuonyeshe. Jiwe alilolikataa waashi. Ngoja nikuonyeshe. Yesu anasemaje? Mathayo 21:42. Mathayo 21 aya yake ya 40. Tuangalie sasa wajenzi wengine hawa ni akina nani na wanajengaje na wao. Wacha tuangalie. Enda Mathayo 21 fungu la 42. Imefika? Haya, ili tuipate vizuri kabisa hiyo 42. Sawa? Wacha kabisa tutolee. Wacha nikutolee kabisa. Wacha nikutolee ili uipate vizuri kabisa. Enda 33 ili uipate vizuri. Hiyo 42 ambayo naisema. Enda 40 33 ili tuanzie hapo. Sikia. Kuna mfano hapo Yesu alitoa mfano wa wakulima. Lakini wakulima ni waovu. Akatoa huu mfano akasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, nyumba yake ni kanisa, si ndio? Ehe. Naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo, akaweka shinikizo ndani yake, akajenga mnara. 34. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akatuma mtu watumwa wake wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyo wakampiga, huyu wakamua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye akisema, watamstahi mwanangu. Ujue Yesu alikuwa ametumwa kama mwana wa Mungu, si ndio? Huyo ni wa mwisho. Lakini kabla ya Yesu kulikuwa na mitume na manabii ambao Mungu aliwatuma kama watumwa wapokee nini? Matunda katika Israeli. Sasa walipokuwa kitumwa manabii walikuwa wanawaua. Mitume walikuwa wanaua. Akina Yeremia waliuawa, akina Isaya walichinjwa, akina Danieli huko waliteseka. Kila mahali watu wa Mungu waliteseka. Walipokuwa wakihubiri walitendwa mabaya, wengine walikatwa kwa misumeno, walichinjwa walivika ngozi za kondoo.
Walipokuwa wakitumwa, Israeli ilikuwa inaua manabii. Sasa Mungu akaona, natuma mwanangu ili wafanye nini? Acha uone watu wa madhehebu. Mwishowe fungu la 37, mama, Mathayo 21 fungu la 37, Mathayo 21 fungu la 37. Mwishowe akamtuma mwanae kwao akisema, watamstahi mwanangu. Nani mwanae? Yesu mwenyewe, si ndio? 38. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrisi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtia nje ya shamba la mizabibu. Shamba la mizabibu ni Israeli yenyewe, wakamuua. Swali Yesu akawauliza, basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Watenda kazi katika shamba la Bwana atawafanyeje? Wamekataa mitume, wamekataa manabii, wamekataa mwana wa Mungu, atawafanyeje? Hiyo ni Israeli ya zamani ambacho ndo kinakuja sasa. Sikilizeni, ndo kinakuja hii, sikilizeni mbele ya safari. Wakamwambia wao wenyewe, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mzabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Walipojibu hiyo, angalia 42 sasa, ambao ndo hoja yangu. Yesu akawaambia akawaambiaje? Hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine wenye kuzaa nini? Matunda. Kumbe wale waashi waliokataa Yesu ni akina nani? Wayahudi, watu wa dini, na walikuwa wanaumwa na madhehebu yao, Masadukayo, waandishi, Mafarisayo, sawa na Wanazarayo walikuwa mle. Walipokataa akasema, jiwe mwalilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini? Waashi ni watu gani? Niambieni, waashi ni watu gani? Ni wajenzi. Neno waashi kwa lugha ya Kiingereza ni builders, wajenzi. Kumbe jiwe walilolikataa wajenzi limekuwa jiwe kuu la nini? Ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu wanajenga lakini wamekataa nani? Na wanatembea kwa njia zao. Hiyo madhehebu hiyo unaoona hiyo imejengwa, lakini si kwa jiwe la Yesu ambao ni la pembeni. Kwa hiyo kuna wajenzi leo, ni wajenzi ndio, ila sio wajenzi wa kanisa la nani? Hivi chukulia mfano, nikasimama hapa mbele yako nikakwambia siku ya Sabato ni Jumapili, nakuwa najenga nini? Nakuwa najenga kwenye jiwe ambayo ni Yesu. Manake nakuwa mjenzi, ila nimekataa nani? Wahubiri wa uongo ni wajenzi leo hii waliokataa nani? Wacha nikuonyeshe. Enda Mathayo 4, nani Matendo 4. Kwa hiyo ukiona tu unafundishwa fundisho lolote la uongo, tayari hapo unajengewa, si mjenzi, si Yesu. Yesu anajenga katika kweli, jengo linasimama. Matendo 4. Wajenzi wengine kwenye uongo mkiweka mkajenga kanisa lenu mkajiita ni la kwenu, ni mkutano ndio, ila ni wa uongo. Ndio utaelewa. Sikia, anasema hivi Matendo 4 tuanzie 10. Sawa? Aya, anasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anafanya nini? Anasimama yu mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe, Yesu, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi. Petro alikuwa anawajua kwamba Wayahudi sasa hivi ni wajenzi, ni waashi, ila ni waongo. Ndo akawasonta kidole akawaambia, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi Wayahudi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jiwe jingine, jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wamejitenga na imani, wakajitenga na ukweli wa neno la Mungu, wanaitwa waashi waliokataa Yesu. Madhehebu yanapofarakana neno la Mungu linaitwa ni waashi waliokataa jiwe kuu la pembeni. Hapo sasa kuna hatari. Na wale mliokuwepo jana nikawaambia, wale ambao ni Wasabato wanaosoma roho ya unabii, mkasome ile sura inayoitwa ya kitabu cha Wazee na Manabii PP. Kuna sura inaitwa Mnara wa Babeli. Nikawa napo imeandikwa hivi, na nukuu hayo maneno kama sura naikala aya kama tatu za mwishoni, anasema yeyote anayepigia debe uvunjaji wa amri za Mungu anajenga mnara wa Babeli. Yeyote, kanisa lolote tu linalohubiri kinyume na amri za Mungu linaendelea kujenga mnara wa Babeli. Maana ule mnara wa Babeli leo inafananishwa na kanisa la Roma. Kwa hiyo unapoenda hivyo unafata zile nyayo za kubadilisha amri zile, unakuwa unajenga Babeli ile yenyewe kabisa ya leo. Hapa nao tulioangalia hapa kwenye muungano wa makanisa ule, hiyo ni ujenzi wa Babeli mpya. Kwa hapa wanakuwa ni waashi, ila waliokataa jiwe kuu la nini? Baki kwenye ukweli. Kwenye ukweli ndio unajenga roho, ndio unatakasa moyo. Nimesoma katika Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Usiingie kwenye madhehebu kwa kutafuta kitu. Najua leo watu wanaenda kule, naenda ili nikifa nizikwe.
Ni hilo tu.
Waje pale wapige mziki, wanunue sijui majeneza sijui na nini, unaona hayo eh?
Tunapenda sana.
Wakuwekee na sanda. Yesu akasema waache wafu wazike wafu. Unajua hilo andiko ni la kuogopa. Yaani ni mfu anazika mfu, tena anachukua na koleo ila amekufa. Tupokezane. Ni mfu anazika mwingine. Ni mfu huyu amekufa kiroho, huyu amekufa kimwili. Utaona balaa lililopo hapo. Usiende kwenye makanisa kutafuta msaada wa kitu fulani. Kama ingekuwa ni hiyo, mimi nawaambieni, hata saa hii mimi ningekuwa kwenye kanisa la Wasabato kule kwenye mfumo kabisa, tunakaa pale, ningekuwa mwinjilisti mzuri, ningekuwa naenda huko napewa na fedha naweka mfukoni, ningekuwa na fedha nyingi.
Kwani Sabato iko kwamba
Hiyo swali uliloliweka hapo litunze tu, tutakuja hapo tuangalie tena. Wewe weka maswali yako yote, nimeshayapata la kwanza, naenda na la pili. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tusiingie kwenye madhehebu eti kwa sababu sasa hivi nawaambieni madhehebu ni kama vyama vya siasa. Yaani anataka avutie tu kwake tu, kwake tu, kwake tu. Hata kama Biblia iko wazi kabisa, anataka avutie hela. Na unaona hapa mimi nawahubiri, nitawaacha tu hapa tu hapa tu hivi. Tutaendelea na nyinyi. Kila mmoja uwe mwanafunzi wa Yesu, si mwanafunzi wangu mimi. Uwe mwanafunzi wa Yesu. Unaomba, unasoma, unaomba, unasoma. Sawa wapendwa? Na niwaambie kitu, kipindi cha Wayahudi ni sawa na kipindi hiki cha kwetu. Msidharau makanisa ya nyumbani. Mama na baba, sawa? Mama, jitahidi sana kanisa la nyumbani.
Nakusihi sana, kipindi cha Wayahudi ndio hiki. Nikusomea hayo maandiko, acha niwasomee tu hayo maandiko haraka haraka, sawa? Filimoni 1:2. Hebu nisomee mtumishi John.
Filemoni.
1:2. Kiko karibu na Waebrania, ka kitabu tu kadogo, kana sura moja tu.
Anasema hivi.
Anzia 1.
Filemoni
1:1 na 2.
anasema hivi, Paulo mfungwa wa Kristo Yesu
Ndio. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu
na Timotheo aliye ndugu yetu,
na Timotheo aliye ndugu yetu,
kwa Filemoni mpendwa wetu,
kwa Filimoni mpendwa wetu,
mtendakazi pamoja nasi,
mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo.
na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yako, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yako.
Maliza fungu la pili. Ati kanisa liko wapi?
Nyumbani.
Nyumbani kwake. Filimoni 1:2, hapo hapo ulipo. Sawa? Kama ingekuwa ni majengo, kwenda kwenye majengo, hiyo andiko isingekuwepo kwa Biblia. Anasema kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Enda Wakolosai 4:15. Wakolosai 4:15.
Kolosai
15.
4:15. Anasema hivi, wasalimuni ndugu walioko Laodikia,
Wasalimuni ndugu
walioko Laodikia,
walioko Wakolosai 4:15. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia. Na unajua kanisa la Laodikia ndio hii la kipindi cha mwisho, kipindi chake. Haya, wasalimuni walioko huko Laodikia, waambie nini?
na Nimfa,
Na Nimfa.
na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kumbe Nimfa ako na kanisa wapi? Kanisa la nyumbani. Sawa wapendwa? Hiki kitu kitajirudia. Matendo 2:46, soma. Mitume walipoachwa na Yesu hawa kwenda kwenye masinagogi huko, maana injili ilikuwa inawachoma watu, wanaikataa, wanafukuza.
Matendo.
2:46, enda.
Anasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
Na siku zote sawa, walimega mkate.
nyumba kwa nyumba,
Unaona? Nyumba
kwa nyumba.
nyumba kwa nyumba, house to house. Kanisa la Mungu lilikuwa linajengwa kwa mtindo huu. Leo hii hiyo mikusanyiko hiyo ni ujenzi wa minara ya Babeli kabisa kabisa kabisa. Sawa. Timotheo wa pili 4:19
Timotheo wa pili 4:19.
au nzia 8:18 mpaka 19. Timotheo wa pili 4:18 na 19.
Anasema hivi, Bwana ataniokoa na kila neno baya
Sawa.
na kunihifadhi hata nifikie ufalme wake wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele.
Sawa.
Amina.
Tuendelee.
Nisalimie Priska na Akila
Nisalimie Priska na Akila. Alafu
na wale wa nyumbani mwa Onesiforo.
umo ni kanisa hilo. Sawa.
Ndio.
Hilo ni kanisa lilikuwa hapo. Haya, Warumi 16:4. Soma hayo maandiko. Ni mengi mno. Watu wa zamani kwanza, Wakristo wa kwanza hawakuzali kwenye masinagogi huko mara nyingi, hamna, walikuwa kwenye majumba yao. Warumi 16:4.
Anasema waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia.
Sawa. Sawa.
Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Unaona? Nisalimieni na kanisa lililo katika nyumba. Yaani wameweka majengo ila ndani yake mle kuna jengo tena inaitwa kanisa la Mungu, limejengwa kwa Roho. Bwana anawafahamu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo watu tumechukulia maana ya kanisa ni kama dhehebu fulani. Hapana. Na humo kwenye madhehebu watatoka wawakilishi wachache sana. Unakuta ni mmoja, wawili wanaungana na kanisa jingine ambalo limejengwa kwa Roho, watafaa mbinguni. Bwana tusaidie tunapoendelea kutafakari hili. Wako wajenzi wengine ambao wamekataa jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Kosa la Wayahudi lilikuwa ni hili. Wayahudi walishika sheria zao wakaacha Yesu. Sawa? Wale mnaosoma historia yao wanasema kwenye maangamizo ya Yerusalemu ya Great Controversy, anasema kosa la dunia ya leo litakuwa ni kuchukua Yesu na kuacha amri zake. Hiyo ndo kosa. Yaani mbadilishano wa Wayahudi.
Ndipo nilipo na mimi nimeliona
Umeona eh? Ehe. Yaani kosa la Wayahudi lilikuwa ni kukataa Yesu wakashika nini? Amri. Kosa la dunia ni kuchukua Yesu wakakataa nini?
amri kabisa kabisa.
Wanabadilishana.
Hawana mambo amri 10 zile hawazishughuliki.
Wanabadilishana. Ni kubadilishana tu. Na waambieni ndugu zangu, tukienda kwa Yesu, tukidai tunampenda, Biblia inasema tukimpenda tushike nini? Usije ukajitia eti unakataa Yesu unakubali amri, au unakubali amri unakataa Yesu. Wewe utakuwa muashi.
Tuseme wale wanakubali Yesu
Wanakubali Yesu na wengi wako wa Kristo wanapenda Yesu kabisa, ila kushika anachoelekeza Yesu ndio mtihani.
sana sana, hizo ndio wanasahau hizo, yani kabisa kabisa. Kwanza wanasema kama amri ya nne wanasema ilishafutwa. Kwanza nakuuliza Yesu hakuponya siku ya
Ni hatari sana.
yani, unaweza kujiuliza aliponya vipi Sabato wewe?
Eti kuponya siku ya Sabato ndo kuvunja Sabato.
Ni sawa na leo mtu Mungu ameandika usiue, ila mtu akiua basi Mungu anasema uweni.
Ndio
Au mtu akaua na wengine wote mnaruhusiwa kuua.
hapana,
Licha hivyo, hata kama unajua, licha hivyo Yesu hakuwahi kuvunja Sabato hata siku hiyo. Maana aliponya mtu siku ya Sabato, sawa? Alipoponya mtu siku ya Sabato, Wayahudi wakalalamika, anasema una siku sita za kufanya kazi, lakini ya Sabato usifanye nini? Usifanye kazi. Swali, Yesu alifanya kazi siku ya Sabato? Kuponya mtu ni wapi imeandikwa usiponye siku ya Sabato? Kwenye Biblia yote.
Hakuna.
Wao walitoa wapi hiyo neno ya kusema usiponye mtu siku?
13 Isaya. 58:13 Isaya
Maelekezo yaliyokuwepo kwenye Biblia kuhusu Sabato, nini kifanyike, ni hiyo. Soma.
anasema hivi,
Nimefika 58:13 Isaya, soma. Ehe.
kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato,
Kama ukigeuza mguu wako usivunje Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
ukiita Sabato ya furaha
Ukiita Sabato ya furaha,
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe,
ehe, kwa ukitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
na kuyatafuta ya kupendezayo mwenyewe
wala kusema maneno yako mwenyewe.
na kusema maneno yako mwenyewe. Ya Mungu unasema siku ya Sabato, maneno ya Mungu kusema unasema, si unapaswa useme, si ni ya Mungu? Kwani ni yako?
ndio maana umesema ya kwako mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe ndo wachana nayo. Kazi za kwako mwenyewe wachana nazo. Kazi ya Mungu utashindwa kufanya? Kubatiza, kuponya. Ndio maelekezo yaliyokuwa yametolewa. Wayahudi wakakataa. Sasa Wayahudi sio Biblia. Hakuna Biblia imewahi kusema mtu asiponye siku ya Sabato. Ila ziko vitu ambavyo Yesu angevifanya tungesema hiki kitu ni makosa. Mfano Nehemia 10:31. Au tungemkuta shamba siku ya Sabato tungesema wewe kuna mahali umevunja amri. Nehemia 10:31, Nehemia.
Anasema hivi, Tena watu wa nchi wakitembeza biashara
Ehe. siku ya Sabato
au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato.
Tusinunue kwao siku ya Sabato. Biashara zilikuwa vizuri sana kipindi cha Nehemia, lakini biashara za kwako, sijui nini nini, kazi za kwako za mashamba, Mungu alikuwa amekataza, si kuponya. Na watu wamejificha hapo, sijui wanasomaga Biblia gani, mimi hata sielewi. Kuponya kuna mahali imekatazwa. Na kama ni hivyo, wao kila siku wanaombea huko Jumapili, ni nani aliwaambia waombee? Kama ni hiyo, unajua unaweza ukachukua mapokeo ya Wayahudi ukawa Myahudi leo badala ya kufuata Yesu. Haya, mimi nafikiri tuishie hapo. Kama kuna maswali mengine tajaribu kujifunza, tajaribu kuangalia iko hiyo.
Yesu aliposema acha wafu wazikane wafu wenyewe, inamtinga sana. Tunaona Yesu mbona ni kama amemkandia yule si alikuwa anasema nikamzike baba. Akasema acha wafu wazikane. Iko kwa nani?
Luka 6, Luka 9:60. Luka 9:60, Luka 9 fungu la 60. Luka 9:60. Haya, tuombe alafu niwaambie kitu kimoja cha mwisho, sawa? 9 fungu la 60. Luka 9 fungu la 60. Hiyo ndo iko hapo. Unawacha wafu wazike wafu wao, wewe nenda ukatangaze nini? Ufalme wa Mungu, sawa? Tuombe kwa kuhitimisha, tuachane na walioko online, tuendelee sisi kujifunza. Haya. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu unayetupenda, asante kwa sababu umetufundisha neno lako. Wakati huu tunaoishi ni wakati ambapo dunia imejaa mafundisho mengi ya uongo na ushirikina na ibada ya miungu. Tunakusihi usafishe akili zetu ziweze kupokea neno lako. Fungua bongo zetu.